Manyanja, eneo bunge la Kanduyi, kuandamana wakilalamikia utovu wa usalama. Wafanyabiashara hao wamesema kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaishwa na maafisa wa polisi wanaokusanya kodi ya usalama kinyume cha sheria. Haya yanajiri baada ya mmiliki mmoja wa eneo la burudani kuuawa siku ya Jumamosi na mwili wake kutupwa ndani ya choo. Wameitaka idara husika kuangalia kati na kuhakikisha kuingilia kati na kuhakikisha kuwa afisa mkuu wa polisi wa kituo cha Manyanja Vitunguu anahamishwa.
Inspector hapa Manyanja anaitwa Benjamin. Benjamin huyo inspector alifanya koti hapa Bungoma, hapa Manyanja Standard. Yeye mwenyewe ndio magistrate, yeye mwenyewe ndio judge, yeye mwenyewe ndio prosecutor. Akishika mtu yeyote hapa Manyanja anafungia hapa ndani, anataka pesa anataka. Akishika mtoto hata mama mboga anamwambia anataka shilingi 5,000. Akishika mtu wa boda boda anataka shilingi 5,000. Anakuja kwa paa, anashika watu wenye wanakunywa pombe kwa paa, anawaambia watoe pesa. Sasa watu wameanza, tumesema Benjamin must go. Benjamin must go.
Mimi naitwa Bayo. Huyu jamaa ametuchosha sana biashara. Mimi ni young boy. Najitafutia, napata kidogo kidogo. Vijana tuna kazi. Ukiweka kitu kidogo hapa anakuja kushika. Ukiweka kama pool ndio huyo amekuja kuchukua. Nianze kuiba ama nifanye nini? Sitatafuta kitu yote. Huyu jamaa ametuchosha sana. Akishika kitu kama pool anakuambia anataka 10,000. Ya kazi gani? Kila kitu yeye ni magistrate, yeye ni magistrate, yeye ni prosecutor, yeye ni inspector. Tujue alisomea nini?